Thank you for that report, Davis Mbere. Well, that is what we call a shining example of resilience and determination. A hearty congratulations to you, Sebastian Sawe. You have made Kenya proud indeed. Now, at least 7 people have reportedly been killed following a fresh conflict that erupted between farmers and pastoralist communities on the border of Kitui and Tana River counties. The assailants are said to have ambushed traders at Kamari Market while armed with guns and other weapons. Kitui County Security Team says that the search for the attackers is still on. Ken Gashuhi has more.
Tension remains high on the border of Kitui and Tana River counties following a fresh conflict between farmers and pastoralist communities that has left at least 7 people dead and another nursing serious gunshot wounds. On Saturday, armed gunmen reportedly from the neighboring pastoralist community raided Kamari Trading Center in Mwingi, shooting locals while attacking others with machetes.
Tulipopata huo ujumbe, tuliweza kusambaza askari wale wa polisi pamoja na GSU kutoka Mandongoi, na pia kuna wengine wametolewa sehemu mbalimbali ili kuweza kuenda kusaidia pale. Hiyo timu bado iko katika sehemu hizo ili kuweza kukabiliana na hali ilivyo.
Bodies of the 7 deceased persons were moved to Chuso Hospital morgue. The attack has attracted condemnation from local leaders led by Wiper Patriotic Front Party leader Kalonzo Musyoka.
Murkomen, badala ya kutuma majambazi wakiandamana na polisi wakuje mahala kwa kuabudu Mwenyezi Mungu kama hapa na kutupa tear gas na kuumiza wananchi, mamlaka aliyopatiwa na rais wake ni kwamba achunge maisha ya wanadamu.
Imebakisha kidogo sana. Sisi kama viongozi wa kaunti ya Kitui tuamue ya kwamba basi serikali haina uwezo, haina nia ya kulinda watu wetu.
The National Police Service says that a manhunt for the assailants is still on, warning politicians against inciting their respective communities against their neighbors.
Kwa hivyo natoa mwito kwa wananchi ambao wako sehemu hizo washirikiane na sisi ili kuhakikisha kwamba tumerejesha usalama katika maeneo hayo, ndiposa watu waweze kuendelea na shughuli zao kikamilifu.
Ken Gashuhi, KTN.